Baraza msimamo wake ni kuwataka waumini wafate maelekezo yote ya kiafya yanayotolewa na mamlaka husika kama Wizara ya Afya juu ya majanga yote haya ambayo yanatukabili, ikiwemo hilo tishio la COVID-19. Na baraza ni kupata maelekezo.
Na katika kipindi hiki tumeshuhudia viongozi wa dini baadhi wao wakitoa maelekezo kwamba wawaelekeze waumini wao wachukue hatua. Labda kuna ratiba ambayo umeitoa labda ya kupunguza swala ama ya kutoa kuelekeza kwamba misongamano.
Naam. Hapana, mpaka sasa hatujatoa chochote, lakini tunayatafakari haya na vitengo vyetu vinavyohusiana na masuala ya afya na huduma za kijamii vinakusanya taarifa na vitakapotushauri basi tutatoa tamko sahihi.
Kwa hiyo hizo tathmini mnaifanya mtaitoa baadaye ama kwa wakati?
Sisi kuna vyombo vya mambo yanayohusiana na afya. Tunayo Tume ya Huduma za Jamii ambayo inashughulika na masuala ya afya. Tunayo Kurugenzi ya Huduma za Jamii ambayo pia inashughulika na afya. Sasa hawa ni wataalamu na mambo hayo yanahitaji utaalamu. Kwa hivyo tunawaachia wao waendelee kukusanya taarifa na watushauri nini kile ambacho kinafaa kufanya. Kwa hiyo tunasubiri taarifa za wataalamu kabla ya kutoa tamko lolote. Siwezi kusema ni muda gani, lakini naamini kwamba wataalamu wetu ndani ya muda mfupi ujao watakuwa wametupa hali halisi ya mambo na kutushauri nini cha kuweza kufanya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.